Huyu muhuni mwamwita Uhuru Muigai wa Kenyatta. Huyu jamaa akaenda akamonopolize Port of Mombasa.
Yes.
Wewe ikawa ni lazima, hakuna njia nyingine, lazima container ikanyage wapi?
SGR. Naivasha. Wanasahau.
Kwa nini mnajifanya mnasahau? Na sisi kitega uchumi chetu hapa Mombasa, miaka nenda miaka rudi, ni transport.
Walikuwa na Raila.
Mwajifanya hiyo sasa hamuoni.
Walikuwa na Raila.
Mwangoje mpaka siku Ruto atatoka ndio mseme mumeona.
Ilikuwa ni serikali ya mseto. Na Ruto ndiye alikuwa deputy.
Ruto ameingia. Tunaenda hivyo hivyo ndio vile tunaenda. Wewe ushabomoa bomoa, wacha mimi nijenge. Mr. Speaker, kwanza napenda nikapata kusema namna hii ya kwamba kitu ambacho kina take place nchini Kenya right now, Wakenya hawajapata kutambua, na uwezi ukapata kujudge utawala ya the sitting president katika kipindi cha miaka 5. Ninaongea chini ya misingi ya performance ya William Samoei Ruto kwanza, lakini ile nyingine pia sitoweza kupata kuchangia. Kwa nini Wakenya wamevunja imani na wamekuwa hawana nidhamu na viongozi wao? Ile sitalipata kuliongelelea, lakini mimi naongea tu kuhusu performance ya William Samoei Ruto. Mr. Speaker, wakati ambapo Kibaki alikuwa yuko katika utawala, watu hawakupata kuona uzuri wa utawala wake mpaka wakati ilipokuja kupata kuhitimu, amepata kutoka katika utawala after 5 years, ndio watu wakaanza kusema utawala huu jamaa kumbe ulikuwa mzuri, alifanya hii na hii na hii na hii. Sasa mimi nikianza na swala la William Samoei Ruto, Ruto anachukua utawala wa ino nchi wakati ambapo mpaka Riggy G mwenyewe anasema kwamba hazina zilikuwa hazina kitu. Watu walikuwa wameramba kuramba kila kitu, palikuwa hakuna kitu. Hino nchi ilikuwa iko chini ya uchumi, ilikuwa iko chini ya jamii moja, na wakakusanya pesa wakazibadilisha into dollars, na wakachukua hizo pesa wakaenda wakazificha katika nchi za kigeni. Ruto akabidi aanze kupata kupiga mahesabu, nitafanya namna gani nipate kurun economy yenu nchi. Walikuwa wameramba kiwango cha kwamba walikuwa wanaendesha nchi chini ya misingi ya subsidies. Tusidanganyaneni, msijifanye kwamba mnasahau sahi. Hawa watu walisubsidize mpaka education. Hawa watu walisubsidize kitu ambacho inaitwa agriculture, mahindi.
Ruto alikuwa wapi?
Mr. Speaker, Mr. Speaker,
Alikuwa na huyo Matiang'i. Mheshimiwa, nitakusaidia hii. Ruto alikuwa na Matiang'i.
Mr. Speaker, hawa watu walisubsidize. Mr. Speaker, nimesema wamebomoa, mimi najenga. Na Mr. Speaker, allow me to say this, eh?
Wewe Mnyoro, information.
Yeah?
Is it information?
Wacha niulize, acha nifanye nini? Yes.
Information.
Yes.
Okay, give information.
Kitu ya kwanza, profesa ambayo hatujui profesa nini, ametuambia hivi kwamba miaka 5 huwezi ukajua kwa nini katiba iliwekwa miaka 5. Kitu ya pili anasema kwamba Kibaki hakujulikana kazi ile amefanya, but uchaguzi wa 2007 tulikuwa tunasema kazi iendelee. Kwa hivyo kuonyesha kwamba kazi tayari ilikuwa ishaonekana. Kazi ilikuwa ishaonekana.
Within 100 days
Kwa hivyo tuko tunaambia kwamba
within 100 days education free education.
Order. Sit down. Information. Okay, sit down. Okay, order members.
Mara moja tu moja. Mimi siongei, nauliza swali.
Hatutaki information side. Proceed. Proceed, proceed, proceed.
Within 100 days kulikuwa na education.
Mr. Speaker,
Within
Mr. Speaker, elimu ni jambo la hiari.
Within 100 days alisema education.
Members, wewe tuheshimiane. Yamaliza dakika moja yamaliza.
Kama kuna nini utakuja ongee.
Mr. Speaker, elimu ni jambo la hiari, uchukue ama kuto kuchukua, wachane nalo, si lazima. Swala la kwamba kazi iendelee, ile ilikuwa ni sera ambayo viongozi wa chama ambao walikuwa wamepata kutoka katika mrengo wa Kibaki walikuwa wanakuja nayo, kazi iendelee. Lakini wewe mwenyewe wakati huo kama ungeambiwa kwamba ni kazi gani inaendelea, usingeliweza kutuambia.
Ningesema
Within one day.
Now here comes the point, Mr. Speaker. Hawa jamaa walienda ka subsidize kila kitu. Kila kitu hawa watu. Ikawa paka petroli. Uhuru ametuacha kama petroli tunanunua gharama ya pesa ngapi? 270. Unga wa sima alituacha kama tunainunua na bei ya shilingi 250. Mbona mnajifanya mota? Huyu jamaa ameingia katika utawala. Order. What is going on?
Due to time, no question, no information. Proceed.
Mr. Speaker, mtakuwa na hard time. Kwa nini mnamta regret kwa nini mmenipatia hii microphone wakati huu? I'm telling you, mimi namjenga huyu jamaa. Ama pengine mnihonge niondoke.
This guy is a quack professor. This guy is a quack professor. He's a quack.
Endelea, endelea.
endelea, endelea profesa.
Mr. Speaker, baada ya kupata kusubsidize paka mambo na masuala ya education, wakati tunapo subsidize kitu inamaanisha kwamba sasa mshahara ya wale watu inatoka katika mifuko yako. Some other type of people kama cartels ndio wanamiliki taasisi za umma. Hawa watu walikuwa wamemess up na economy yenu nchi, Mr. Speaker. Now here comes a point. Huyu muhuni mwamuita Uhuru Muigai wa Kenyatta. Huyu jamaa akaenda akamonopolize Port of Mombasa.
Yes.
Wewe ikawa ni lazima, hakuna njia nyingine, lazima container ikanyage wapi?
SGR. Naivasha. Kwani wanasahau?
Kwa nini mnajifanya mnasahau? Na sisi kitega uchumi chetu hapa Mombasa, miaka nenda miaka rudi, ni transport.
Walikuwa na Raila.
Mwajifanya hiyo sasa hamuoni.
Walikuwa na Raila.
Mwangoje mpaka siku Ruto atatoka ndio mseme mumeona.
Ilikuwa ni serikali ya mseto. Na Ruto ndiye alikuwa deputy.
Ruto ameingia katika utawala, Ruto akasema haiwezekani mnyanyase jamii ya Mombasa namna hiyo, lazima poti rudi. Na ni hiari yako wewe tajiri uamue wataka iende na SGR or na trailer. Leo wapangaji nyumba zinapa. Asante Mr. Speaker kwa hiyo nafasi.
Wewe endelea bana. Wewe nimekupatia masaa yangu bana.
Kuna nini wewe?
Profesa, hiyo mada inaanza kesho.
Kaa chini.
Oh, yes.
Wewe umegeuka lini wewe?